Karibu sana mtazamaji katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet ukiwa na mimi Betty Omar, na studioni tuko naye hapa Sosy kama tulivyokuahidi hapo mwanzoni kabisa na Faraja Senegea. Ni mmoja kati ya wasanii ambao anakuwa managed na Mubenga, ambaye zamani alikuwa ni manager wake Ommy Dimpoz. Mambo vipi Sosy?
Fresh tu dadangu.
Mzima?
Fresh tu mzima.
Umependeza?
Asante sana.
Hii yani siku nyingi sijaona msanii ambaye amekuja kavaa suti
Ni mambo ya modern ya sasa hivi.
afu chini buti moja hatari sana.
Ni mambo ya kinyamwezi. Unajua sasa hivi mambo yamebadilika sana. Dunia inazunguka kwa kasi.
Ehe.
Kwa hiyo tunabadilika, sio mpaka moka siku hizi uvalie suti. Yeah.
Okay, vizuri sana, umependeza sana.
Nashukuru sana.
Okay, niambie hii ikiwa nyimbo yako ya pili Mazoea.
Na
Ya kwanza ilikuwa ipi?
ya kwanza ilikuwa Mfupa.
Mfupa.
Ya, niliachia nyumba ya kwanza Mfupa.
Kwa hii hapa ndio ya pili inaitwa Mazoea.
Na Mfupa ilikuwa inazungumzia mapenzi hayo hayo, design ya mapenzi ambayo wawili huwa yanawatokea kwenye mapenzi ile.
Mfupa ilikuwa inahusu nini?
Tuchukulie mfano kwamba watu wako kwenye mapenzi alafu mwisho wa siku wakazenguana, lakini mmoja ndo kaumia. Kwa hiyo sasa yule mmoja akaona bora achane naye kwa sababu aliona kwamba anamsumbua, ni mtu ambaye anamsababishia matatizo. Sasa na mfupa unaweza kuwa unautafuna alafu mwisho wa siku ukaona kama unaushindwa. Kwa hiyo bora uutupe tu kuliko kuendelea kuutafuna.
Du, hatari.
Yeah.
Na hii ya Mazoea sasa hivi?
Mazoea na yenyewe inazungumzia na yenyewe ni maumivu katika mapenzi ambayo mwisho wa siku unaona bora moyo uende zake, lakini inabakia mazoea, kwamba usiue kila kitu lakini moyo uondoke, mapenzi yawe ndio mwisho. Lakini mwisho wa siku mazoea yanabakia kama kawaida. Unajua sisi wote binadamu, wote ni marafiki, wote ni ndugu, kwamba mapenzi yanapokufa sio mpaka urafiki ndio unakufa, mazoea yanabaki lakini moyo unaondoka zake. Yeah.
Mapokezi ya nyimbo hiyo labda yako vipi kwako, unaonaje ukilinganisha na Mfupa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo ya Mazoea imepokelewa vizuri sana. Yaani imepata rotation kubwa sana, watu wameipokea kwa kasi sana kwa sababu inakuwa played everywhere na inasikilizwa sana na napata feedback nyingi sana kutoka kwa watu. Umefanya ngoma nzuri sana.
Ina muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi na wiki moja na nusu. Yeah, lakini sasa mapokezi yake ni makubwa sana mpaka namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu
Ipo kuna trending, maana trending sasa hivi ndio habari ya mjini. Kuna YouTube nini?
yeah, zipo ambazo ipo kwenye trending, yani as trending ipo kwenye trending, lakini sasa sisi hatuendi na mfumo wa kiki. Sisi tunaenda na mfumo wa muziki mzuri. Unaona? Lakini as trending ipo ina trend. Ukiangalia katika wasanii ambao ni chipukizi, mimi sasa hivi ndo nimefanya ngoma ambayo ni hited, yani mpaka huko wanazungumzia everywhere kwamba da, huyu mtoto anakuja kwa kasi kweli. Yeah.
Umezungumzia kiki, unaona maana wewe hautakuja kufanya kitu kama hicho ili mradi tu upate kiki, yani kitu fulani hivi yani.
Yeah. Sitokuja kwa sababu muziki mzuri siku zote unaongea, unajua dango. Ila muziki ambao ni
Akisa sasa unajua mbona wengine wanaofanya kiki lakini nyimbo zao pia nazo nzuri. Au ndio vile kutokujiamini nini?
hapana, unajua kuna kufanya kiki ni kutojiamini. Kufanya kiki ni kutojiamini. Sisi hatujatumia kiki yoyote lakini muziki wetu unaenda. Unaona? Kwa hiyo issue ya kiki ni kutojiamini, unakuwa hujiamini na muziki wako. Lakini ukifanya kazi ambayo ni nzuri na bora zaidi, unapenya.
Wengine wanahisi kama kiki, yani ukifanya wewe kiki utabaki midomoni mwa watu na akilini mwa watu, kwa kila saa atakuwa ile nyimbo yako Mazoea inakuwa played kila dakika, au kila saa mtu anawaza Mazoea, au hata kama akiwa na post kwenye Instagram basi atakuwa anaweka hashtag Mazoea, au vipi?
Hapana, yani hayo ni mawazo ambayo yapo kwa baadhi ya watu, lakini kuna nyimbo ambazo zimetoka bila kiki hapa Tanzania na zimehit si mchezo. Chukulia mfano ya nyimbo ya Darasa ile Maisha na Muziki. Hakutoa na kiki lakini ngoma imekuja kuwa hit, yani ilikuwa ni ngoma ambayo iko hit si mchezo. Kwa hiyo sio mpaka kiki, sio ndo mazoea ambayo tumejiwekea Tanzania, lakini sio muziki ambao tunabidi tuufanye.
Okay.
Yeah.
Kufanya kazi na Mubenga kuna ugumu na uwepesi gani?
Da, kusema kweli kwa mimi nimeona wepesi kwa sababu ni mtu ambaye amenivuta, amenipeleka kwenye industry na ananivusha, unajua. Kwa sababu ningesema nifanye peke yangu nisingefika hapa leo hii. Umeona? Amenifanya mpaka nisikike, sauti yangu isikike kwa Watanzania wote kwamba kuna mtu anaitwa Sosy. Huyo ni Mubenga. Na ndio yeye amenifanya mpaka leo hii Azam ameniita nifanye interview kwa sababu kwa hiyo bila yeye leo hii nisingefika hapa. Yeah.
Okay. Kwa wewe ndo msanii pekee ambao unakuwa managed na Mubenga kwa wakati huu?
Yeah, of course.
Kwa una bahati sana rafiki yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Utafuata nyayo za aliyepita au utapita za kwako wewe ambazo unajua kama mimi nitafika sehemu fulani ambapo unahitaji kufika?
Unajua kila mmoja ana plans za maisha yake. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitaweza kupata nyayo za mtu aliyepita kwa sababu mimi mwenyewe na plans zangu na maisha yangu binafsi na muziki wangu binafsi tofauti na muziki wa mtu aliyepita. Kwa hiyo mimi na muziki wangu na njia zangu. Yeah. Yeah.
Okay, that's good. Haya, mtazamaji upate kutazama sasa hiyo video yake Sosy. Naambiwa kidogo bado haijafika, kuna matatizo kidogo ya kinani. Lakini hebu niambie, labda una plan zipi katika muziki wako?
Naam.
Sasa maana nani game ni tight sana unajua, eh? Kama unasema kati ya chipukizi, wewe ni moja kati ya chipukizi ambao wanafanya vizuri kwa wakati huu.
Naam.
Watakuja wengine tena zaidi hapa. Hata mimi nataka kuimba vile vile, nitasema natoa nyimbo yangu.
Naam.
Kwa hiyo umejipanga vipi yani kuweza kukaa mkakamavu katika industry hii ya muziki?
Unajua kuwin game lazima uwe ni mtu ambaye unastahimili ushindani. Kwa hiyo mimi nimekaa kiushindani zaidi. Kwa hiyo usitegemee kwamba baada ya nyimbo ya Mazoea nitakuja kutoa nyimbo ambayo ni ya kawaida, kwa sababu eti Mazoea imenipeleka to the top au imenifanya nisikike na watu, alafu nyimbo itakayofuata iwe ya kawaida. Kwa hiyo nimejipanga kuachia hit song ambazo zinafululiza tu mpaka watu wajiulize huyu mtu alikuwa wapi before. Unaona? Kwa hiyo ni kujituma kwa kasi na kuheshimu kazi unayoifanya ndio itanifanya mimi nibakie to the top na nifike kule ambapo nataka kufika. Yeah.
Mfupa na Mazoea zimeachana kwa muda gani?
Mfupa na Mazoea zimeachana takribani miezi kama 8 kwa sababu nilikuwa na mambo ya shule.
Oh.
Kwa hiyo mara kwanza tumeachia nani nyimbo ya Mfupa haikupata rotation nzuri kwa sababu nilikuwa na mambo ya shule, mitihani, mambo ya darasani. Kwa hiyo nilikuwa najikuta nashindwa kuja Dar es Salaam kufanya interviews.
Ah, umetokea wapi?
Niko Mbeya, nilikuwa nasoma Mbeya TIA.
Okay.
Yeah, nilikuwa nachukua my degree. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kuja Dar es Salaam kufanya interviews, kuzunguka kwenye media tour. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilifanya ngoma yangu mpaka isisikike sana. Sasa mwisho wa siku nilivyomaliza shule, nikaona huu ndo muda ambao nilikuwa nausubiria siku zote. Acha nifanye muziki kama muziki, kama kazi.
Kwa sasa kama umefanya vile ndio umeingia moja kwa moja like officially kwamba ndio upo kwenye industry ya muziki. Unadhani muda gani ambao utazipa kazi zako kupishana, ule mambo ya kupishana? Maana ingawa sema huyu bwana anatoa sana watu shamchoka, au huyu hapa hajiamini. Unajua kuna yale mambo ambayo watu wanazungumza kama wewe kama ukiwa kama msanii.
Naam. Unajua muziki ni sikio. Kwa hiyo watu wanapohitaji kazi yangu mimi natoa kwa muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo baada ya nyimbo ya Mazoea tegemea kwamba kuna nyimbo ambayo inakuja karibuni. Umeona? Siwezi kusema muda sana kuweka intervals kwamba baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu, lakini tunaangalia muziki ambao nilikuwa nimeuachia au ambao nimeuachia una trend kwa muda gani. Unaangalia trend. Ile trend inapokuwa imepungua ndio unaachia ngoma nyingine. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na labda una mpango wa kufanya kazi kimataifa?
Of course ndio kitu ambacho kipo yani akilini mwangu mimi. Yani nisiishie hapa, nifanye yani niende mbali kimataifa zaidi. Kwa sababu ukienda kimataifa zaidi ndio muziki unapotakiwa, unajua. Yani muziki usiufanye mpaka watu wa nyumbani peke yake ndio wakakujua tu, na huko ambao wako duniani zaidi wakujua.
Akili yako inakutuma kwenda wapi?
Dunia nzima inisikie.
Yaani ile kwanza ile yani pap nimeanza.
Yani kwanza Afrika nzima inisikie.
Utaenda nchi gani?
Nchi gani?
Labda utafanya collaboration na mtu kutoka wapi, let's say?
Na kuna nchi nyingi ambazo zinafanya muziki mzuri. Kuna South Africa wanafanya muziki mzuri, kuna Ghana wanafanya muziki mzuri, kuna Nigeria wanafanya muziki mzuri, kuna Senegal wanafanya muziki mzuri. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya nchi ambazo Afrika mimi kusema kweli zinanivutia katika muziki wao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi nimeweka target.
Yaani your favorite kabisa ambao unasema yani mimi nikipata, yani kesho hivi nikipata collab hivi, nimepewa collab na mtu fulani, mimi naenda kutoka nchi fulani, naenda kesho. Wapi?
Washindani wetu wanajulikana, washindani wetu ni wa Nigeria. Kwa hiyo ndo sehemu yangu ya kwanza. Kwa sababu ukisha compete na wale watu Afrika, yani globally unakuwa umesha tusua.
Okay, mtazamaji, huyo ni Sosy ambaye niko naye hapa katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet, na sasa pale kutazama hiyo video yake ya Mazoea.
Ipi sababu ilifanya mpaka unumize mami? Ugomvi na nyota ndivyo ulivyovipaga thamani, nami nkatanga na njia ili nipate kulishe, ila nilichambulia maumivu, maumivu, oh. Labda umefundwa nyagoni uje uniumize, walokulize kwangu ndo uje ulipize. Labda umefundwa Lia na nalia, nilikupaga wangu moyo uwe kwako rizike na vichenji kwa ukoro, vyote vya kwangu vishike. Kuachana mama hakuja niumiza nyuma mazo, kipi nilichofanya uje uniumize, yaliyobaki mazoea, moyo umeenda zake, ila ukweli umenionea. Mimawe yaliyobaki mazoea, moyo unasema asante, ila ukweli umenionea. Mimawe.
Ulinilambisha asali tamtam na mimi nikazama, kumbe mwenzangu chakali, moyoni umenichoma kweli, kikulacho kinguoni mwako, nilikuamini machoni, sikuingia moyoni mwako, nimefeli ulionipa mtihani wako, umeniachia chozi, sikuoni, umeenda zako. Oh, sawa nitavumilia, wa ukweli kumsubiria, asante kwa ulonifanyia, siwezi kukulaumu wewe.
Yaliyobaki mazoea, moyo umeenda zake, ila ukweli umenionea. Yaliyobaki mazoea, na moyo unasema asante, ila ukweli umenionea.
Ila naumia, kulilia moyo, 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 moyo.
Yaliyobaki mazoea, moyo umeenda zake, ila ukweli
Yake Sosy ambaye niko naye hapa studioni katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpets. Nyimbo yako nzuri rafiki yangu.
Asante sana.
Yaani video hatari.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Video Queen makeup imetulia yani.
Na kila kitu kilikuwa planned, yani kila kitu kilikuwa planned ya kwa tumeweka timetable nzuri, tumeweka plan nzuri, ndio maana kitu kimekuja kutokea kizuri yani.
Okay.
Yeah.
Umefanya wapi video?
Vile nimefanyia hapa Dar es Salaam. Yeah.
Watu wanasema locations zimeisha da.
Hapana, location hazijaisha, basi ni utafutaji. Unajua Tanzania tumekuwa wachovu sana kwenye kutafuta vitu. Ni utafutaji tu. Ndio maana watu wengine wakiangalia hii video, mtu mwingine anakuuliza umeifanyia wapi? Yaani aamini kama ni Dar es Salaam.
Kama mbele mbele fulani hivi.
Yeah. Location zipo.
Hatari sana.
Yeah.
Okay. Labda mipango yako, projects nyingine ambazo zinafuata baada ya Mazoea.
Yeah, na project nyingi sana ambazo zipo. Yaani kwa kusema tu ambazo itakayofuata ni ipi itakuwa ni uongo, lakini na project nyingi sana ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa kuaminisha kwamba kaa mkao wa kula tu, unajua. Kaa mkao wa kula, then vitu vizuri vitakuja kufuata.
Hapa Tanzania nimeona umefanya collaboration kwanza na Beka Flavour.
Yeah. Yeah.
Mwingine ambao unatamani kufanya naye kazi, utaona kama vile kazi yako ni yani imetulia, imekaa vizuri kabisa, ni yupi msanii yupi?
Da, wapo wengi, lakini inatokana na nyimbo ambayo unakuwa umetunga, unajua. Unajua unapokuwa unatengeneza nyimbo ndio hisia zinakuja, mtu gani anaweza kukaa hapa. Ila wapo wengi ambao naweza nikafanya nao ngoma. Lakini sikio ndo linasikia huyu mtu nikimweka hapa atafit sana. Ndio ilivyotokea kwa Beka. Wakati natunga nyimbo nikasema mtu tukiweka hapa vizuri ni Beka. Na kweli amekuja kufanya kazi nzuri sana kama ulivyokuja kusikia.
Yeah.
Kwa ni sikio.
Kwa basi kuna okay, unaandika mistari, kumbuka na mimi nipo, yani naweza nikaingia nini au vipi?
Wewe tu. Mziki mzuri yani ni mchanganyiko wa watu ambao wanauweza. Kwa hiyo ni wewe tu dadangu.
Okay.
Yeah.
Una lipi la kumwambia mtazamaji kwa kumalizia?
Yeah, kikubwa naomba sana masikio yenu wa Tanzania. Naombeni sana sikio lenu, naomba mnisupport. Mimi ni msanii ambaye nakuja na nakuja kwa kasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu mmeipokea vizuri ngoma yangu. Kwa hiyo kikubwa naomba mrequest sana ngoma yangu, muisikilize sana ngoma yangu na mnipe support, kwa sababu hao wenyewe waliotangulia wamekuwa supported, ndio maana leo hii wamekuwa wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mkinisupport mimi leo hii, kesho yake nitakuwa mkubwa na nitasaidia wenzangu. Kwa hiyo naomba sana support kutoka kwenu.
Kweli sinaoga nyie mkishapataga nani basi na ndio basi.
Sisi wote wa Tanzania bwana tunasaidiana, kwa sababu mwenyewe nimesaidiwa kufika hapa.
We.
Kwa hiyo hii fadhila ambayo nimeipata Mwisho wa siku na mimi inabidi nirudishe kwa Watanzania wenzangu.
Okay.
Yeah.
Yeah, truly. Haya, nashukuru sana Sosy.
Nashukuru nami pia.
Mtazamaji, huyu ni Sosy ambaye nilikuwa naye hapa katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet akitambulisha wimbo na video yake mpya kabisa ya Mazoea. Basi na kufikia hapo ndio mwisho wa Live Entertainment, lakini pia ndio mwisho wa kipindi hiki cha Morning Trumpet kwa siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara, mwenzangu alikuwa ni Faraja Senegea. Mpaka kesho, endelea kuangalia Azam 2.